Welcome back again to episode 2 of Talk Show, the real talk show. Today tuko na guest moja hatari sana who has been the president of Chuka University na bado sahi anavie Kikuyu constituency. Evans Muchanga.
Yes.
Karibu sana kwa this talk show.
Asante sana. Thank you so much.
I just need you give us an overview venye ulikuja ukakuwa preso. Ilikuwa like your dream kukuwa president ukijoin campus ama how did it come ukakuwa preso?
Mi kitu ya kwanza, thank you so much, Deva, for having me.
Yes.
Kwa majina ni Evans Muchanga Kiragu.
Okay.
Mimi ni wakili, lakini of course si kuanza nikiwa wakili. Lazima kulikuwa na ka process hapo katikati.
Yes.
So I joined Chuka in 2021 as a student of law. Na mimi sheria kwanza ilikuwa ndani yangu. Mimi nilikuwa nimeambiwa na mzae manze nifanye mambo ya hesabu. Lakini kidogo nilikuwa natorokea hesabu bana.
Kasema unataka kuwe lawyer.
Nataka nikuwe wakili.
Yes.
So in 2021 venye nilijoin, nilifeel I need to also do something extra.
Sure.
Mimi na games kidogo naleta tashwishi kidogo.
Okay.
So nikaona kwa curricular activity yangu ni leadership.
Leadership,
So nikaona acha nifikirie venye nitakuwa president before nitoke campus.
Okay.
Alafu nilikuwa na motivatiwa pia na wasee kama kina Babu Owino, kina James Orengo, kina there are these guys wenye wamekuwa student leaders all over.
Babu Owino.
Hata Ndindi Nyoro amekuwa student leader.
Yeah, sure.
So these guys were motivating me. So nikajiambia why not? Acha nipe shot. So first year, by the way, tulipatiwa chance ya kusimama School of Law kama representative.
Yeah.
So hiyo kwanza nilianguka vibaya sana.
Ulianguka?
Ah, nilianguka mtu wangu. Ay, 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 ay. Yes, siasa is not for the weak. By the way, mtu yote mwenye anataka kusimama kiti lazima ajue it's not for the weak. Manze unapigwa na depression kali sana. Hiyo ilikuwa 1.2. Hiyo tulipatiwa chance tusimame, hiyo nikaanguka unfortunately. And then pia within that ka season juu pia nika life journey ku encourage msee, pia nilipigwa heartbreak hapo katikati.
Heartbreak ya mapenzi.
Heartbreak ya maisha, ya mapenzi, kila kitu. Ya mapenzi.
Okay.
So usi give up manze. Oh, umepigwa heartbreak hapo. Mimi nilipigwa 1.2, nilianza hii maisha kitambo. So after that 2.2 sasa nikasimama faculty rep tena.
Faculty rep, yeah.
So it's still the same as School of Law representative.
Yes.
So nikasimama hiyo kiti tena, kajiambia let me give it a second shot. Kama itajipa sawa. Ikikosa kujipa sawa, nitajua nyota yangu imezimwa. So nikasimama and fortunately nilishinda. The School of Law believed in me, wakanipatia hiyo kiti, nikawachapia job. Nikaona the long term goal ilikuwa kukuwa preso wa shule. So wacha nijicompose, niongee na wasee, build my social capital. Kama itajipa sawa. So I talked to my people, wakaniambia we jaribu, and it went on successfully. So I became the president of Chuka, and I got in unopposed as the president of Chuka. Mimi nasemanga ni God na pia maombi ya comrade. So yeah, that's my life journey in Chuka in terms of leadership. I served between 2024 and 2025.
Okay.
Yes.
So before, maybe I just want to ask you a question. Venye challenges before, tuseme ku campaign, is it very hectic ku vie for president wa university?
I'll say, first of all, ni very hectic. Eh? There are a couple of things here, like three or so things. Number one, you must have invested in your social capital. Lazima ukuwe na mabeshte. Mabeshte wenye pia wanaweza kusupport politically. You know, in the current system of voting, it's not universal suffrage. Universal suffrage ni yenye unasema unaomba kila msee kura, unaomba kila comrade kura. Kama for example Chuka ni around 20 something thousand.
Yeah.
So unaomba kila comrade kura na kupigia kura. So that's not the system that we have in universities. The system that we have ni the system ya delegates. So our delegates ni wenye wamevie the different schools, kama ni School of Law, School of Engineering, School of Nursing, the best three per faculty are the ones who are going to vote for you.
Okay.
So kama that time tulikuwa na 9 faculties, still we have 9 faculties, I think. So 9 by 3 hiyo ni 27 delegates.
27, Yeah, sure.
So Your voters base is basically 27 delegates. So these 27 delegates wanatafuta kura kwa wasee wengine wengi wenye ni faculty members.
Okay.
So first of all, you must have good social capital. Ndio simama hiyo kiti, lazima ukuwe umeidentify watu wako wenye watasimama kwa hizo viti ndio wakusupport uko juu.
Okay.
And then the second thing, lazima pia make sure you're very prayerful. Because unajua siasa inafikanga point manzi unakuwa frustrated na kila msee. Kila msee anakuambia you can't, unaona, wewe huwezi.
Sure.
But unajua Bible inatuambianga that those who trust in God shall make them fly high like eagles. So the moment unaamini God pia mambo yako inakuanga tu mufti, inakuwa tu fiti and you're going to make it, you're going to excel. But the third thing also inakuanga kuidentify issues za comrades. Unajua there are so many politicians out here na kuna kuanga na wasee wengi wanakuanga na hiyo ambition ya kusimama but hawajui what is my manifesto, mi nitaenda kufanyia wasee nini.
Sure.
So that's another thing. So ukitaka kusimama kiti kama hiyo, lazima pia uidentify issues. Ni issues za gate pass, ni issues za wasee kufungiwa kwa gate juu time ya exam especially hawajalipa fee, unaona, ni issue kama gani, issue ya sanitation, ma hostel hazina maji, security, wasee wanapigwa nyongolo unaona, so such things, depression, mental health, lazima uidentify vitu zenye unaenda kufanyia comrades so that you can now say that you want to vie for that position.
Sure.
So those are the three main things zenye niliona.
Okay.
Of course challenges hazikosangi, challenges za do juu ndio upate hii social capital, wase wasimame, wanahitaji posters, wanahitaji kuzunguka zunguka, wanahitaji kununulia komiti zao chai. So there's so many things zenye zinaingilia hapo katikati.
Okay.
So you need some cash, not a lot of money, some cash yenye itakusustain kwa hiyo siasa. So but money is not always the biggest factor, but the three things zenye nimetaja ndio the biggest factors.
Okay. Kwa sababu umekuwa boy child hapa, umekuwa comrade pia wewe kama wengine kawaida, na umesema hapa ulipata heartbreak.
Ehe.
So unajua most of the comrade by that, as per me, unapata unajiuliza like mapenzi ndarelate aje mapenzi na with my kugrow, juu most of it ina attack boy child. Mapenzi inawasumbua vijana, wanaona ni kama hawata make it, wanaona challenge ya sahi. Most of the girls, yes, We can be open, they are looking for money, unaona.
Yeah.
So ulikujaje uka manage kupita hiyo stage?
Mi acheni niambia wasee. Najua macomrades, najua watu hii kitu. Acheni ni washow. Kitu moja unafaa ujue, mapenzi ile kwa hapo, it's not a do or die situation. That's one thing nilikam kunote. Hii si kitu yenye ukikosa dem campus ati it's like a taboo. Azizi hii kitu unajua unakuja unajaribu hapa na pale, it's like betting. Unajua unaweza ekelea Man U ishinde, mimi ni msee wa Man U, unaweza ekelea Man U ishinde alafu tutandikwe proper, tunyoroshwe proper.
Yeah.
Una heal na una move on.
Okay.
So mi kitu nataka kuambia comrades, two things, eh. Number one, it's not a do or die situation. But number two pia, make sure kama ni investment ya mapenzi unataka kufanya, umse she is not money oriented. Na get in as much as pesa ni muhimu kwa relationship, but the main reason mko hapo pamoja si juu ya do, si juu ya do yako, si juu ya HELB yako, nakuja kunyonya HELB yako, that's not the main reason.
Sure.
Main reason of course ikuwe bare minimum mnapendana, kuna kitu yenye amependa yako, labda you are ambitious, vitu kama hizo. Mademu nilisikia kama mademu wananukianga success. So tu vitu kama utu, namwambia mimi nitajenga maploti, sijui nitafanya nini, nitanunua meli, nitanunua ndege, vitu kama hizo.
Success. Anasema basi huyo.
Anasema huyu ako na ambition.
Okay.
So vitu kama hizo sasa, but do isikuwe the main factor, because mi nimecheki maboy child wakijimada, msee anajirusha kutoka 10th floor, anaanguka chini, anaona juu mapenzi ilimpeleka vibaya, juu dem manze alimcheat, unaona, akagongewa, alafu vitu kama hizo sasa. So it's not a do or die situation. Number two, of course, do is not the defining factor. Those are the main two reasons zenye wasee hujipata into depression. Juu hata mimi by the way, wasee kitu wasee wajui ni that pia mimi nilikuwa nijirushe kutoka Muthaiga by the way, juu nimeachwa manze.
Okay. Really?
Juu nimeachwa manze.
So pia ushaiachwa?
Ah, si ndio? Si mimi nakwambia nilipitishwa heartbreak hiyo time.
So hiyo ndio kitu wasee wajui. Alafu unajua ina kuhitingi manzi, unajiambia, "Ah, acha nijirushe juu sioni kama huyo amenikataa basi si wale wote wako huku kampo watanikataa."
Watanikataa.
Unaona, so vitu kama hizo sasa. Uko karibu kujirusha kutoka Muthaiga, alafu sasa ilikuwa mahali hapo third floor, so nikaona, "Ah, hapa sitadedi haraka, wacha nikimbie science block." Sasa before, in the intervening time before niende science block, nikapatana na beshte yangu akaniambia, "Ah, ati umeheartbreakiwa, hii ni njaa inakusumbua, hebu tuenda tukadishi kwanza."
Ndio sasa akili ikarudi form.
Ndio akili karudi form. So ukienda hostel manzi una feel yenyewe, ah, nilikuwa na ufala manzi.
So sasa tungekuwa tumekupoteza.
Eh, manzi.
Ni God wallahi.
Ni God manzi.
So Evans, umekuwa comrade pale Chuka University. Kuna personally hata mimi nimekapitia ile usha graduate, umesoma, umemaliza miaka zako fiti, usha graduate. Kuna kale ka pressure kana kupea, like unaona ushaenda saa kwa society, umetoka kwa mikono ya wazazi, so unapata ile financially hauko stable, unapata unashindwa utafanya nini, ume manage aje ndio ukakuwa place yenye uko sahi?
Me first of all, nakuanga very ambitious. That's one thing. Mi naaminingi if I can do it, I'll do it. Kama naweza, nitaifanya. So one thing, kwa hii life, kutakuwa na challenges mob sana. Tumetoka chuo, though mi bado nafanya masters yangu, nafanya masters JKUAT ya sheria. So najiambianga, in as much as nimetoka in the outside world sasa, juu mzazi si analipa saizi. Ah, mzazi aliniambia hiyo sasa ni yako.
Hiyo ni yako, amekunawa.
Hiyo hiyo nimenawa mikono, hiyo sasa ni wewe unajilipia. Ukitoka huku nje kwanza kuna societal expectations. So wanafikiria, mzee ametoka kampo, ile help yote alikuwa anapewa, acha akuja tupatie sasa kwa kijiji.
Atupatie sasa kwa kijiji.
Hawajui manze ulishika system, ulifanya nini, eh? Ulienda ukaspoil mabeshte, hata kutambua, wanajua mzee akishamaliza kampo ako na do, ako na do zake, Ako na maisha stable.
Mabeshte manze. Ako na do, ako stable.
Unaona sasa aligraduate mpaka alikuwa na gown, eh? Unaona sasa hizo vitu zinastuanga kijiji sana, so wanaona uko na pesa mingi sana, so societal pressure itakam, but you have to bring them up to speed. Unawambia, kampo si ati ni do nilikuwa naenda kumine, ni masomo nilikuwa nimeenda kumine, so saizi ndio nimekam kutafuta hizo do. That's the first thing. Second thing, lazima make sure pia outside here you live according to your standards. Usiitaka ati juu umepatiwa pressure na zile manini unaona Instagram, especially madem, na picha unaona Facebook ama wapi ama TikTok, umeona wasi wameenda sijui wapi, ameenda Dubai, ameenda wapi, oh, jui deals gani wamechapa.
TikTok. Ameenda Dubai.
So just live within your standards. Alafu number three, wase pia wa avoid shortcuts. Unajua shortcuts are always long cuts. Hakunanga ati place inafikanga unasema ati hii shortcut itakuwa sustainable mpaka ni dedi, ati mpaka niache generational wealth. Hata wale wasiuiba do kwa gava, wase uzi acha tu huku duniani. Unaona saa familia yao ikiachwa, wanaenda wanagawana through court cases, through nini, hao wase wanabishana, they are fighting over this property because it's not legit property, si kitu yenye ni sustainable.
Legit, sure.
So avoid shortcuts at all times. Unasikia msee anakuambia ati, manzee nimepata deal fulani hapa, tunaweza gonga mamokoro hapa hivi manzee, tuwaambie tunapeleka watu wao Singapore ama Dubai ama wapi, tunaweza wagonga gonga tudoa hapa, unaonaje hiyo deal? So na unagonga hiyo mokoro na unapata 200K per person na ni wasee 10, hiyo ni mita 2, mita 2 surely haiwezi kusustain maisha yako, juu unajua the more the money, the more the expenses.
Mita 2. Sure.
Utakuwa na hiyo mita 2 uone, wacha nishike ka Audi manze, Audi ikose mafuta, una get? So na sina ubaya na wase wa Audi by the way.
Walai.
Yeah, but ni kusema tu shortcuts are always long cuts.
Okay.
Yeah.
So about wewe kama mwanasheria umesomea university, most of the people do say kwenda university ni kuwaste time yako, school fees yako. Like as per you, university imekujenga ama umegain anything, ama pia bado unasema university ni kuwaste time?
Ah, uni si ku waste time. Unajua, the moment tulikuwa tunaingia kampo, nakumbuka kuna mzae fulani wa huko home aliniambianga, sasa utaenda campus usome hiyo sheria unataka kusoma. Na tumeona mawakili wengi huku wamerudi, wengine wako hapo Jeevanjee wanaota jua hapo wanangojea clients, suti imechapa, unaona?
Imechapa, yeah.
Wananiambia in short utarudi kulima na sisi, unacheki? But mi kenye nime experience kampo, It's a totally different situation.
Okay.
Mi nimekaa nimemeet mabeshte wenye wamenijenga, wenye wamenisaidia kupata deals hapa na pale, biashara hapa na pale. Nimepanuka akili, siwezi compare venye nilikuwa some time ago na venye niko saizi after nimepitia campus life.
Campus.
As in I've been transformed. Unajua mi nasemanga heri ukose job ukiwa umesoma.
Walai.
Unacheki, heri ukose janta ukiwa umesoma kuliko ukose na hujasoma. Juu unajua ukiwa ushasoma utajua, by the way, tukiwa kampo Deva alikuwa anafanya hii course na bado alikuwa na dance. Unaona? Usha exposiwa.
Sure.
So unasema hata mimi nitaanza kudance kama Deva, unaanza kupata tu shilingi twako hapo. But kama hujaenda kampo, uko restricted tu hapo kwenyu.
Okay.
Unajiambia, manze hakuna kitu, hakuna msee naona mentor hapa, unacheki. And then there's another thing, ukifika kampo you get a lot of people wenye wako juu yako, unapata wasee wanafanya masters, PhD, blah blah blah. So unaona hao wasee hata ma lecturers wengine wanakumentor.
Sure.
Unaona, unacheki huyu msee, unaona yenyewe huyu msee ame make it in life, ama kama haja make it ako in the process. Juu number one amekubali hii masomo, number two anafanya tu vitu twake hapa na pale. So there's a lot of mentorship in campus. Huwezi compare na msee mwenye haja nini, hajatembea kampo ama hajaingia kampo ama mwenye amekataa kuingia tu kampo. So I can say campus built me. It helped me to have social capital. It helped me to basically know a lot of stuff, to interact with a lot of people, both from the political angle, from government, from wherever. Ili nisaidia sana sana sana, na tukajenga connection ingine inaitangwa mwecheche, ingine mwecheche.
Mwecheche. Guys, mmesikia degree si just piece of paper wenye mnasema huko nje.
It's not just a piece of paper.
Kama unaona ni piece of paper, go print yours kwa cyber. So Evans Mshanga, sasa hivi nimekusikia you are looking forward to grow further in politically. Ulianza kuwa leader, ukakuja ukakuwa president wa university. Sasa hivi naona bado unaenda kuwa Kikuyu MP. Nini imekudrive ndio ukafika pale ukasema mimi nataka kujaribu hii kitu, ama ni uliambiwa na mzazi ende usimame?
Azi. In fact mzee alikuwa ameniambia ukisimama usiwahi sema mimi ni mzazi wako. Usiwahi sema. But one thing, mi nasemanga what is built in you is always evident at some point in time. Because nilikwambia nikiingia kampo nilikuwa na ambition ya kuwa preso. Nikajiambia one time I'll be the president of Chuka. And through hard work, through God, niliweza kupita na nikakuwa preso wa Chuka. So let's tell myself that even vying for Kikuyu member of parliament, it's not a long shot. It's just a matter of dedication and ambition. But the most important thing, it's not for my selfish interest. It's to serve the people of Kikuyu, because mi naonanga gaps mingi sana Kikuyu. Number one, ukiangalia kama ni my youth, they have been purely neglected. Hawa wasee wako na talent, unacheki? Hawa wasee wanaweza imba, hawa wasee wanaweza cheza futa, wanaweza cheza dart, wanaweza fanya vitu kubwa sana, vitu bigi sana. But due to the frustration yenye iko na the current system and government, unapata hawa wasee wameachiliwa tu. These guys are into drugs, these guys are into a lot of stuff that is not building them. So najiambia I have a burden. You see, I have a burden to ensure that my fellow youth kwanza wanapata opportunities. Hao wasee kama ni ku-expose to the world, these guys are exposed to the world. There are so many guys who have met, because nafanyanga tu talent show hapa na pale.
Okay.
So kuna time nilifanyanga talent show na nikaona wasee wamecome up vizuri sana. Unacheki kuna marapa wengi sana huko, kuna wasee wanaweza tengeneza skits, drama skits, kuna wasee wanaweza model, na hata huku Chuka unaonanga wasee wengi sana wanaweza model. But the question is, where do these people go after campus? Una get, where do these people go after they model, for example, in Kikuyu?
Sure.
We need to have a good system. So me, my thought is that if God gives me the opportunity and if the people of Kikuyu give me the opportunity to serve them, number one is to make sure that they have a fully equipped amphitheater. An amphitheater yenye ita make sure that wasee wote wenye wako na talent kwanza tumewanurture na tume make sure talent zao zimekuwa discovered. And then number two, kuna aspect pia ya education. Ukiangalia the current system of education inaenda hivyo ni kama inaharibiwa na the current government. Unacheki like fee yenye watu wa KJSEA wanalipa, au watu wenye wana transit from grade 9 to grade 10, those people are paying a lot of money.
Sure.
Sijui uniform zinunuliwe mpya, vitabu huwezi inherit kutoka kwa ule bro wako bigi, unahitaji kununua vitabu zingine, a whole new system which is costly to the parent. So number two is to fix the education system. Number three, kuna aspect ya healthcare. Juu unajua mimi nasemanga unaweza jengea wasee barabara but software bado hujatengeneza, wasee bado wanasuffer, bado tunawaita harambee, bado nakwambia Deva ingia kwa hii group uchangie mkoro wangu.
Sure.
So such things.
Mimi nataka kufix the issue of healthcare. I want people to access healthcare easily. Na mi si vitu nasema, hizi vitu nasema si ati sijazijaribu nikaona zinaweza work. Nafanyanga pia free medical camps. Tuna partner na madoki, tuna partner na mahospitali hapa na pale, tuna make sure that tuna bring the healthcare system to the people. Wanatreatiwa free, wase tunakula na wao, tuna enjoy and it becomes a very good thing. So nimeona pia hiyo inaweza work. So healthcare is another thing that is very, very important. But number four, also to ensure that the basic right ya health, basic right ya maji, because article 43 inatuambianga everybody has a right to access water and basic necessities. So maji pia kuna regions za Kikuyu zenye hazijafikiwa na maji. So mine is to ensure that nikipata hiyo kiti pia wase wanapata maji because it's a basic necessity. Msee anahitaji kushawa, msee anahitaji kufua manguo, anahitaji kuota manini zake hapo. So once these people have the access to basic necessities, itakuwa tu fiti sana. And those are just among the many plans zenye niko nazo na watu wa Kikuyu. That's just an ambition. And mi naomba sana manze, ikifika 27, let's believe in the youth, because tulienda street 2024, tukaandamana, tukasema huu msee atoke na cheki. But sasa we need to have the actual change. We don't want to be on the menu, we want to be on the table discussing our issues.
Shasikia watu wa Kikuyu, anybody mwenye umewatch hii video maze, here's your guy, msupport. Evans, nimeona umesema kitu about talent. Hapo venye umeongezea venye unataka kushikilia talent pale Kikuyu and any place utakuwa engaged. So it means talent pays. Na pia the youth waamke, like they use their talent, kwa sababu right now mimi nataka tu at least we talk about ile introversy, like unapata especially youth mwenye ako campus. You miss, honestly, kama ningekuwa introvert, nimelearn from my side, ningekuwa introvert singai ku meet great people, singai kuwa TikToker, hata singekuwa na kujua ningekuwa introvert. It means
Kweli.
youth inafaa wakuwe na something to waende to another level. How can you tell such a person mwenye ako introvert campus ama any youth?
Being introverted is basically a character that somebody has. There are people who are basically introverted. They're not extroverted. They don't like going out. They don't like interacting with people. It's like they are people phobic. Hawataki kuongea na wasee huku nje. But what I'll tell you, it's good that you basically go out there. It's not a must that you become as talkative as I am or as talkative as Deva is, but the little thing that you have to offer to the world, just expose it out there. Unajua, I came to realize that there's so many people who are introverted and they have very good talents, very good talents. Wanaweza expose huko nje, and talent pays, by the way. Kuna msee anaweza chora fiti sana, but yeye anamwanga achore kwa bedroom yake tu, anachoranga tu huko kwa bedroom yake mdogo mdogo. Hiyo kitu manzi utaificha, ni kama kuwasha candle alafu ifunikie. So it means the candle will extinguish. So your talent utaona itafika place uone this thing is not helping me, and you are the one who is not exposing it to the world. So me, I'll tell the youth out here, please ensure that you go out there. When it comes to, for example, career shows or these talent shows or wherever, go expose your talent out there. Hujui ni msee mgani anakuwatch. Juu wase wa big you come kwa hizo vitu wanatafuta msee mwenye ako talented, anaangalia huu msee ako talented. So if you're introverted, unakaa tu kwa nyumba, huwezi saidika. The second thing unapata, kama ni aspects pia za do, pata do. There are so many things that you can do out here zenye zinaweza kupatia pesa. For example, ukichora vitu kama hizo, ukidance, ukiimba, ukifanya nini, utapata pesa. Trust me. It depends on how well you expose it. If you expose it to the right people also, you'll get a lot of opportunities and a lot of capital. Unaona kama wase kama SAF, for example, wana supporting hizi talent sana. Wase kama SAF, me, I really appreciate them because I've personally worked with them under Safaricom Hook.
Safaricom.
Au wase niliona wakisupport wase daily and they really really expose talent. Na wana make sure unaenda to the global stage. These guys are so, yani wako tu out there kusaidia wasee. So kama utokei manzi, hakuna venye unaweza saidika. So the clarion call is that wherever you are, if you're listening, if you'll be listening to this video, please take the opportunity, expose your talent, and it will give you a lot of returns.
Okay. So Evans, Me I'm glad umekuja kwa this talk show. So maybe I'm just going to give you a little chance. You make some shout outs to your people tukimaliza hii show. Yeah.
A big shout out to number one to my mom. She's my biggest fan. Another shout out to my girl, anaitwa Rachel, by the way. Another shout out to the people of Kikuyu constituency. Nawapenda sana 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 sana. Another shout out to all the comrades in Chuka University. Nawapenda sana sana sana. You know, once a comrade, always a comrade.
Always a comrade.
Mi nikirudi huku na feeling manze niko home. Oh, another shout out again to Professor Mutembei, my good friend, the Vice Chancellor, Chuka University. He's a big man, he's a good, good, good man. So naweza kosa kuwataja wote, but wherever you are, top love. Top love manze.
Kwanza mi ungesahau Chuka University tungekosana mbaya sana. Huwezi toka all the way from huko hivyo Kikuyu ukuje huku usahau Chuka manze.
Alafu nisahau Chuka, siwezi sahau.
But at least umesema Chuka ni home away from home.
Yeah.
Hiyo ndio inakuwa slogan ya.
Chuka is a home away from home.
Okay. Thank you so much for coming.
Karibu.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Na I wish you all the best for 2027. Tuko na wewe bamba tu bamba tu, tutakusupport uende kule juu.
Mkinisupport walai, tutafika huko juu.